Poa poa poa.
Tumekutana mara pili.
Eh,
Hii mtaa watu wamekutambua, eh?
eh,
Kama mtaa watu wamekupenda sana.
eh.
So nimesikia ukirap nyimbo zako. Kuna hii word KIPII. KIPII inamaanisha aje?
KIPII inamaanisha yani kijana, yani hajaomoka, yani hajapita ile kiwango ya kuitwa kijana, yani ni kijana huu umri uko karibu kutahiri, umri wa 6 to 7 years hapo.
Eh. Mm. Eh. Mm. Umri kama gani? Mm. 7 years.
Yeah.
Mm. So bado tuseme ni Gen Z hawa na hustle tu. Hiyo ndo KIPII.
Eh, KIPII.
Eh. Nimesikia uko na kanyimbo kampya umetoa.
Eh, eh.
Eh, unaweza turapia? Ah, ina kichwa yake ama lengo yake ni nini? Kwa nini ulitunga hiyo wimbo?
Hiyo wimbo lidunga tu juu ya mambo, kuona tu mambo yenye yanatendeka huko ulimwenguni.
Mm. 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 Yako. Na KIPII nikuulize.
Eh.
Wewe unakuanga na stress ama tu ni kukaa tu na kusema wacha hii wimbo nipeperushe juu watu waelewe maisha venye yako?
Si stress, you know, it's good.
Eh, eh, eh,
It's good for someone who know a talent and to know the meaning of talent.
eh, eh. Watu wangu nawaambia ukweli. Huyu jamaa alikuwa na C+ katika shule fulani hivi. Na ilikuwa day school kama ilikuwa inaitwa aje shule?
Eh, ilikuwa day school, ilikuwa inaitwa
Na hajaienda shule. Kama uko na uwezo, uko na nguvu, unaweza msaidia, unaweza msponsor aende uni. Pia haja give up. Ama usha give up?
Sha give up kwa sababu siku hizi saa hii tunaongea hivi, najua kiwango changu cha maisha na ninajua talanta yangu, so ni vizuri wanipatie a support for my talent.
Kwa nini usha give up? Eh. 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 KIPII ume eh, eh, eh. Kama mtu akupeleke studio uende ukatoe nyimbo zako.
Eh, eh,
Ah, KIPII ni mnoma.
eh, eh.
KIPII. Ati KIPII inamaanisha aje?
KIPII inamaanisha yani kijana ako karibu kufika umri wa kutahiri.
Eh. Eh. Kutahiri.
Eh, kijana ambaye hajaomoka.
Oh. Oh, hiyo inaitwa underage. Hiyo ndio KIPII sasa.
Eh, under age.
So nimeona pale YouTube watu wana comment huyu KIPII, huyu msanii. Ulisema unaita MSANII KATENGE.
MSANII KATENGE Manboy wa mjini na anawatisa Rastafari.
Man boy na ni wa tisa Rastafari.
Eh, Malungu village.
Ametoka place inaitwa Malungu, Malungu Village. Na huyu msanii anakaa na nyanya yake tu pale kwa nyumba, huyu ndiye anamlinda kila kitu, anapiga hustle, anapata kitu anamletea tu shushu.
Eh, eh, mm, eh,
Chenye unapata unamletea. So unajua pale heshima na shushu tu iko juu sana. Si kweli?
eh, eh.
Iko juu kama nini?
Iko juu kama
Ile exhaust ya nini? Ya tinga tinga.
tinga tinga.
Eh, so uko na ngoma mpya eh?
Eh,
Na niliona sijui ni PS Katenge, ni PS ama PSGR?
PSGR.
JR.
Eh, People Survive Jeans Ratio.
Survival eh, Ratio. Huyo ndio MSANII KATENGE.
Eh,
Na hapo na ngoma mpya tu unaweza tuwekea tuisikize.
mm, naweza warapia.
Unaweza rap kama moja hivi. Wacha tumsikize MSANII KATENGE venye ana rap hiyo ngoma. Karibu.
Yeah. Leo ni weekend, sitaki kulewa na hizi stress. Nimekaa kwa club kwa sababu ni ya watenje. Buda kama una kakitu, kaa kwa nyumba. Soko ni ya mama, aboki tuachie wa rasta, bali bali zing na zingo. Kama buda deki basi wachana na bangi. Maisha siku hizi ni kama chemba, kujiamka kazi kulala njaa sio shida. Shida ni kukosa kakitu. Chele chele zikubeba zimekuacha kwa shida. Ah, abadani katani, sijakubali hata kamwe. Haya maisha ya kireli, tuko na kakitu leo na kesho yake hatuna kakitu. Wacha bangi. Buda kama una chocolate toka kwa uwanja.
Mm.
Wasanii, mabeste zangu, nataka mlive kwa faili yangu, tuendelee kuwa pamoja, msupport. Mungu akinyesha mikono mbele yangu, nikiomoka tutapatana tena, tutakuwa tu tunaomoka.
Ah, nishikie mtu wangu.
Eh.
So ukienda pale YouTube unapata channel inaitwa James Pro Media. Unaenda hapo una subscribe, unanipea tick, una like, una comment.
Mm. Mm.
Hapo ndo unapatana na msanii
Samuel Katenge PSGR.
Samuel Katenge PSGR.
SGR.
So alafu kuna kitu kingine msanii nilikuwa nimesahau.
Eh. Mm. Mm.
Mtu anaweza taka kukufikia kwa simu, unaweza tupia koda. In case of mtu akupende atake kukusupport,
Eh, naweza wasaidia.
Naweza wasaidia.
Tupe hiyo namba.
07 19 31 80 66, ama unaweza piga 01 12 343 846.